Alhamdulillah, mtu kama anadaiwa mwezi Ramadhani somo hawezi kulipa kwa wakati wa sunna. Manake wakati wa sunna hawezi kubeba fardhi.
Tayeb.
Sijui umeelewa? Kama mtu anafunga Jumatatu Alhamisi, ufunga Jumatatu Alhamisi, ila kama yeye anafunga Jumatatu Alhamisi kwa nia wa anaweka nia analipa Ramadhani, haina shida. Lakini yeye analipa Ramadhani na huenda atapata thawabu ya Jumatatu Alhamisi kwa sharti, Sheikh Abubakar, kama yeye alikuwa kawaida yake Jumatatu Alhamisi alikuwa haachi, alikuwa sahibu ada. Naam, na kama sio sahibu ada, hajazoea, atakiwa alipe ile fardhi, hata kama anafata siku ya sunna haina shida, lakini yeye analipa fardhi.
Okay, sawa.
Hawezi kuingia thawabu ya sunna kama yeye alikuwa sio kawaida yake anafunga sunna hii. Lakini kama ilikuwa yeye kawaida yake sunna inafunga na yani kila Jumatatu Alhamisi ayyamul bidh haachi, atakulipa katika hii haina shida, amelipa, lakini lazima aweke nia yeye analipa qadha Ramadhani.
Tayeb.
Atalipa qadha Ramadhani na Allah atamba thawabu ya sunna, sharti ilikuwa sahibu ada, ilikuwa yeye haachi.
Aha.
Natoa hadithi moja, naam, hadithi moja itaweka wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja hadithi amekataa mtu asifunge siku ya shaka.
Ndio.
Siku shaka manake siku ya 30, 29 kuamkia 30 Shaaban.
Ndio.
Ambaye sisi hatujui ni kesho Shaaban 30 itakuwa Ramadhani mwanzo au Shaabani mwisho, hatujui.
Ndio.
Sasa Mtume amekataza mtu asifunge, la taqaddum Ramadhana bisawmi yawmi wala yawmain, akasema usitangulizieni kufunga Ramadhani kabla Ramadhani kufunga mtu siku moja au mbili. Akasema illa rajul kana yasumu sama falyasumu, isipokuwa mtu alikuwa kawaida ada yake somo ya sunna anafunga, alikuwa haachi, imeanguka katika yawm shaka, hiyo ruhusa. Lakini mtu mwingine ambaye sio mtu wa ada, Simeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Mtume katika hadithi tumepata kama mtu alikuwa ada yake kawaida yake Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidh haachi, nataka kufunga siku ile na kulipa kadhaa Ramadhani, lakini lazima aweke nia, Mungu atamba thawabu ile mbili kwa sharti yeye awe sahibu ada.
Sawa sawa.
Naam.